Katika kujazia jazia, labda ni vizuri kupata picha pana. Nimependa hilo swali la kutonesha vidonda. Mimi nafikiri kuna nadharia inabebwa na labda matendo ya wale walio madarakani, madaraka ya dola. Maana madaraka ni mengi, wananchi na wenyewe wana madaraka yao, lakini madaraka ya wananchi yanapitia kwenye sanduku la kura. Kama nafasi ya sanduku la kura kutoa viongozi ikipewa nafasi, ndio wananchi ndio wanatumia mamlaka yao kuweka watu madarakani, madaraka ya dola, hao sasa ndio wanakuwa na mamlaka. Sasa ndio maana picha pana ni kwamba 1905 mpaka 1907 katika sehemu hizi za dunia ambayo leo hii zinaitwa Tanganyika, Tanzania, kulitokea vita ya Majimaji. Vita ya Majimaji ni kwamba watu kutoka nje walikuwa wanataka kuweka mamlaka yao hapa kwa mabavu, bila kuchaguliwa, bila kutokana na mila na desturi. Kama mfalme wa Unyanyembe alitokana na mila na desturi za watu wa pale, ni yeye ni mfalme kutokana na mila na desturi, si ndio? Sasa hao Wajerumani wameingia, wanataka kuwa wanatoa amri, wanatoa maelekezo. Sasa watu wakapinga. Sasa huo ulikuwa ni uasi dhidi ya mamlaka kutoka nje ambayo haijaridhiwa na wenyeji. Kwa hiyo ndio vita vya Majimaji hivyo. Sasa mauaji mengi yalifanywa na Wajerumani, na baada ya mwisho wa mauaji yale Wajerumani wakaweka mamlaka yao ya dola. Kwa hiyo mamlaka yametokana na bunduki, mamlaka yametokana na kuua, mamlaka yametokana na nini? Na kulazimisha kwamba mimi ndio na mamlaka hapa, mimi ndio na bunduki hapa, wewe una mkuki, utanisikiliza, si ndio bado? Ukiichukulia hiyo picha halafu ukajileta Oktoba 29, kuna mtu anasema mamlaka yake huwa inatokana na uchaguzi. Halafu watu imekuwa kwa mabishano hapa, tuwe na mazungumzo kwanza kabla ya kanuni hazieleweki, sheria hii tume inayosimamia sheria yake hapana. Kuna kundi la watu nasema bila mabadiliko ya sheria na katiba hakuna uchaguzi. Kuna watu kama Jaji Warioba na wenyewe, jamani, walau kanuni basi, walau kanuni basi, walau hilo tukubaliane juu ya kanuni kwamba kura zote zitahesabiwa kwenye kituo. Hakuna mtu atakayeenguliwa ambaye amejitokeza na chama chake kimemweka kwamba yeye ndiye anagombea. Hakuta kisingizio cha kusema kwamba sijui hajui kuandika jina lake au amelikosea nani herufi zake. Kwa hiyo ilikuwa kwa mabishano hayo. Hata ndani ya vyama vyenyewe vile vilivyoshiriki kama Chama cha Mapinduzi kulikuwa kwa mabishano juu ya mbona watu walimempigia kura wengi huyu, lakini jina limetoka huyu ndiye atagombea kwa chama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mabishano yanaendelea. Sasa ndio ikaja tarehe 29 kikatokea kilichotokea. Mpaka leo hata sisi kwenye wanazuoni hatujafanya utafiti wa kina ilikuwaje. Chama kilichokuwa sema no reform no election, viongozi wake wengi walikuwa either wamekimbia nje, ni wakimbizi huko nchi za nje, au ni wako gerezani. Makamu mwenyekiti Heche alikuwa gereza, alikuwa Mtumba, kwenye kituo cha polisi Mtumba wakati uchaguzi unafanyika na vurugu zinatokea. Mwenyekiti Chadema alikuwa Ukonga. Sidhani kama alitoka kule akawa anaagizia watu wafanye hayo waliowafanya, ambayo mamlaka inayoshika dola inalalamika juu ya watu kuchoma vituo vya polisi, watu kuchoma magari, watu kuchoma vituo vya petroli. Mamlaka iliyo madarakani ya dola inasema hii ilikuwa ni vurugu, hii ilikuwa ni fujo, hii ilikuwa sio sawa, ilikuwa ni uvunjifu wa sheria. Sawa, lakini na wananchi wanalalamika kwamba watu wameuawa, watu walipigwa risasi, tena wengine wala hawakuwa kwenye maandamano, wengine walikuwa wanatoka kwenda kutafuta maslahi yao ya kawaida ya kununua chumvi kwa jirani. Sasa nani aliwaua? Nani aliamuru wauawe?
Ni wangapi? Hiyo mlikuwa mnazungumza juu ya takwimu. Takwimu zitapatikana kama kutakuweko mamlaka iliyo huru, mamlaka ambayo kila mtu anaiamini. Ilitokea watu walio madarakani wakateua tume ikazunguka, lakini tume yenyewe inasema, mwenyekiti wake Jaji Chande anasema kuna wengine hawakuja kutueleza sisi, hawana imani na sisi kwa sababu ya mamlaka ya uteuzi wetu. Yaani mamlaka ya uteuzi wetu yenyewe inatiliwa shaka. Kwani maana wananchi mtaani walikuwa wanaona watu walio na magari ya polisi, wengine wamevaa nguo za polisi. Kwa hiyo watu wanaogopa kwenda kuiendea hiyo mamlaka, kuieleza kwamba na mimi nimepotezewa na mtu, na mimi kuna mtu ambaye sijamzika. Kwa hiyo ndio maana watu wanapaza sauti kwamba iweko mamlaka huru ambao uteuzi wake hautatiliwa shaka, kwa hiyo watu wakuwa na imani naye. Lakini watu wanasema hata hiyo mamlaka hata hiyo tume iliyoteuliwa na mamlaka ambayo inatiliwa shaka na wengine, kuna wengine walienda wakaieleza, kuna wengine na yenyewe ndio imekuja na hiyo takwimu ya 518. Lakini hata ripoti yenyewe ambayo inawezekana na tume yenyewe, mwenyekiti kwenye hotuba yake Jaji Chande anasema mambo mengine tumependekeza, lakini yako kwenye ripoti. Ripoti haturuhusiwi kuisoma. Sasa katika mazingira kama yale, hivi wewe unaposema usitoneshe vidonda. Kwa hiyo mimi hapa ninapozungumza hapa natonyesha vidonda. Kwani wale ambao hawajazika wa ndugu zao hao, yani vidonda tukinyamaza hivi wao hawatakuwa wanakumbushana kila wanapokumbuka siku alipofariki ndugu yao, kila alipopotea. Yani wale wanahitaji mimi nizungumze. Wale ambao yani alikuwa yule aliyekufa ndio alikuwa ndiye anawaletea chakula, maisha yao yamepotea, yani wamepotezana. Wale wanahitaji mimi kuzungumza hivi. Twende tena rudi 1905 mpaka 1907, vita vya Maji Maji. Wajerumani bila shaka na wenyewe walikuwa wanasema hivi hivi, tusirudie rudie kuzungumza juu ya kilichotokea, eh? Tutatonesha vidonda. Ya hiyo dhana ya usitoneshe vidonda sawa, lakini kama jambo limetokea linalogusa jamii, MV Bukoba walikufa watu sijui 800, lakini mpaka leo yani kuna yani haiwezi, yani huwezi kuifunika, huwezi kuzuia watu kuendelea kurudi tena na tena na tena kwenye tukio la namna ile. Hata wangekuwa ni watu 500, achilia mbali hata 20, watu watarudi tena na tena na tena na tena. Kuna watu walijeruhiwa wakaenda hospitali wakawa wanaambia ukikaa kwenye hospitali wakati ule una wasiwasi, ukikutwa kule unaweza ukachukuliwa kama umejeruhiwa. Kwa sababu ilikuwa inatafutwa njia ya kuzuia majeruhi namba yao isijulikane, idadi yao isijulikane, watu waliokufa wasijulikane. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hili swala unaposema na serikali iliyo madarakani, ambayo wengine wanasema ni serikali haramu, serikali batili, ambayo ni haki yao, ni maoni. Wala wewe kama ni serikali, wewe umetangaza kwamba ni serikali kwa sababu unakubaliana na utaratibu uliokuleta madarakani. Lakini kuna watu wengine vile vile wana haki yao ya kuamini kwamba yani utaratibu ulikuwa sio sawa. Sasa wewe unapoendelea kusema kwamba yani tutatonesha vidonda kwa kukumbushana juu ya tukitaja idadi serikali. Unakumbuka kuna mwandishi mmoja alimuuliza waziri mkuu wa serikali hiyo ambayo iko madarakani kwamba mbona nyie mnatoa takwimu zote juu ya magari yaliyoharibika, vituo vya polisi vile, sasa kwa nini hamtoi takwimu? Kwa nini hamna? Kwa nini hampendi kujua takwimu juu ya walioumia, waliokufa, walio ambao hawajazikwa? Kwa nini hiyo sina yenyewe ni kuna mtu inamgusa. Kama kuna mtu ambaye wako watu ambao unaguswa na magari yao yaliyoharibiwa, majengo yao yaliyo lakini kuna vile vile kuna watu ambao wanaguswa, hawataacha kukumbuka ndugu zao ambao. Kwa hiyo kuleta nchi pamoja ni lazima tuweke haya. Ndio maana watu wanazungumza juu ya ukweli ujulikane, uwajibikaji ujulikane, kwa maana ya kwamba mimi ndio nilitoa amri, mimi ndio nilitekeleza, naomba radhi.
Hapo tutafunga huo mjadala, tutakwenda vizuri pamoja. Na ndivyo walivyofanya Afrika Kusini. Yani mtu unakiri, unatubu. Kila mtu. Hata na wale walio kwenye vikosi vya kupigania uhuru, na wenyewe kuna mahali walikuwa wanafanya si sawa, na wenyewe walikuwa wanakiri. Nilimuua mtu mmoja, alikuwa hakuwa lengo, alikuwa anapita tu kwenye barabara, si tulikuwa tumeambiwa tu ni sabotage ya hiyo barabara. Kwa hiyo alikufa mtu, mtoto wa watu ambaye alikuwa sio lengo la ANC. Kwa hiyo hayo yote ni ya kutubu kusudi kuunganisha nchi, kuwaleta watu pamoja. Sasa ukiniambia kutonesha, kuna kutaendelea kujitonesha kwenyewe, kwa sababu kama nilivyosema kwenye picha pana, wewe umevamia mahali, umejipatia madaraka kwa njia ya mabavu, kuna watu wameumia. Hivi kwani Wajerumani walipofanya hayo waliyowafanya 1905, 1907 imekwenda wakati walishaondoka, walishaondolewa na Waingereza, na Waingereza wakaendeleza mchezo ule ule wa kujikabidhi madaraka bila ridhaa. Watu 1929 ikaanza taa, 1954 ikaanza tano, 1961 Watanzania, Watanganyika wakati ule wakapata uhuru, wakataka sasa atakayekuwa na mamlaka atakuwa amechaguliwa. Ndio tulivyokubaliana kwenye katiba ya kwanza, si ndio bana? Atakuwa amechaguliwa katika uchaguzi huru. Mtu kuwa na mamlaka itatokana na uchaguzi. Kwa hiyo mgogoro wa Tanzania ni kuhusu uchaguzi. Wewe ulio unayesema mimi ndio serikali, umepata wapi hayo mamlaka? Uchaguzi ulikuwa huru? Uchaguzi ulikuwa ni wa kuaminika? Sasa hiyo ndiyo tatizo la Tanzania. Sasa mamlaka ya kutafuta nini ukweli, ikiwa ni mamlaka ambayo uteuzi wake augusi anayetuhumiwa na mmojawapo ya aliyokuwa anaeleza wenye mgogoro, si ndio bana? Kwa sababu mgogoro si una pande mbili bana. Kuna anayelalamika kitu fulani na kuna mwingine analalamika juu ya kitu kingine. Kuna mamlaka za dola zinalalamika juu ya watu kuchoma majengo, watu kuchoma magari, watu kufanya maandamano bila kufuata taratibu zilizowekwa, sawa, si ndio? Lakini kuna wengine sasa wenyewe wanalalamika juu ya kupigwa risasi. Wengine wanasema hata kama hatukufanya utaratibu hatukufuata utaratibu, adhabu yake ilitakiwa nipelekwe mahakamani, na mahakama ndio inaruhusiwa kutoa adhabu, si ndio? Yaani wewe unamkamata yule ambaye anaandamana bila utaratibu, unampeleka mahakamani, sio wewe mwenyewe unamuua. Hakuna kitu kama hicho kwenye katiba ya Tanzania tulioipokea kama ituongoze katika ni nani awe na mamlaka. Kwa hiyo katika mazingira yale ndio nasema mgogoro huu utasuluhishwa tu pale ambapo kama alivyoieleza vizuri mwenzangu pale Buberwa, kwanza kila mmoja akubali kuna mwenzake katika mgogoro, na mgogoro una sura gani? Mgogoro unahusiana na uhalali wa kusema mimi ndiyo serikali. Ndio mgogoro wenyewe. Kwamba yani mimi ndio serikali. Uchaguzi haukuwepo. Sio bana? Na sio mimi nasema tu, hata na SADC, timu ya SADC inasema hivyo. AU inasema hivyo. Jaji Warioba na yeye anasema hivyo. Kwani yeye ni mwanachama wa Chadema? Hapana. Kwa hiyo, na hata ukizunguka nyewe waandishi wa habari mngekuwa mnazunguka, watu wa CCM wenyewe wanakuambia hapa hakukuweko uchaguzi, hapa ulivugukika, hapa kuhesabu hakukuwepo, lakini bado matokeo yalitangazwa. Sasa ndio maana Jaji Warioba anasema inawezekana ni tume ndio imeamua tu ni fulani ashinde, ni fulani asishinde. Sasa katika mgogoro huo ndio mgogoro. Sasa mgogoro huo utaishaje? Ni lazima awepo mtu kati atakayeita au wanaowakilisha kinachoitwa serikali, ambayo ni kweli ipo, yani na hata na mimi hapa inaweza kanikamata. Ile kwamba mimi naitambua haijalishi, yani ikinikamata sina bunduki. Yani mtu ana bunduki hivi akikukamata hivi utaleta jeuri, anakupiga risasi, yani unavaa mchezo. Kwa hiyo hiyo kumtambua mimi sio hoja. Hoja ni kwamba ipo serikali, lakini wengine Wanafikiri hii serikali ni haramu kama serikali ya mkono ilivyokuwa haramu. Kwa hiyo hii haibadilishi kwamba ni serikali. Sasa ina yenyewe ikijitambua hivyo, kuna watu wananidadisi juu ya uhalali wangu, ndio hapo tutaanza kuzungumza juu ya kusuluhisha mgogoro, si ndio? Sasa lazima kuweko mtu wa kukuita wewe serikali, halafu na yule anaye oji kwa kujiita serikali, halafu mnawekwa pamoja. Hapo ndio mwanzo wa mazungumzo anayezungumza ndugu yangu Rosemary hapa kwamba ukianza huo mchakato wa mazungumzo ya pande mbili za mgogoro, mgogoro kuhusu uhalali wa kusema mimi ndio serikali na mimi nakwambia wewe sio serikali. Na wale kesi nyingi hizi za ugaidi ni wale wanaooji juu ya uhalali wa kuitwa chombo fulani kuitwa ni serikali. Maana hao Chadema wengi waliokamatwa ni wale wanaoendelea kutumia maneno ambayo magumu magumu, serikali haramu, serikali ambayo, lakini sasa ni maoni yao. Sasa ukitaka kutoka hapo ni lazima uweke mtu kati, anaweza kawa ni Commonwealth, anaweza kawa ni SADC, na anaweza kasaidiwa atakapofika hapa, nina uhakika atasaidiwa na watu ndani ya nchi ambao na wenyewe wana msimamo kama wa upande mwingine. Kwa mfano Jaji Warioba ni mtu wa CCM, lakini ambaye na yeye anasema, anazungumza lugha ambayo inafanana kama ya Chadema. Profesa Tibaijuka, you know, lakini ukumbuke kulikuwa kwa hata na viongozi wakubwa waliokuwa na mamlaka makubwa ndani ya CCM kama Balozi Humphrey Polepole. Kulikuwa kwa watu kama Bishop Gwajima. Kwa hiyo yani hii mgogoro sio tu, ndio maana tulikuwa tunasisitiza sisi kama asasi za kiraia kwamba jamani, Chadema watambue kwamba wao wanawakilisha kundi kubwa zaidi ya wao. Chadema wawe conscious juu ya hilo. Yani kwamba yani kuna watu wengi ndani ya CCM, ndani ya ambao hawana vyama, ambao na wenyewe wana msimamo ule ule kwamba jamani, tuweko na mtu kati wa kutusaidia wale walio madarakani ambao sisi tunasema wamejipatia wenyewe, na sisi ambao tuko nje tunasema nyie mmejipatia. Ndio mgogoro wenyewe. Halafu twende pamoja tuzungumze mpaka turidhiane. Kuridhiana ni mwisho, sio mwanzo.
Mwisho unaanza na deal.
Yani unaanza kuzungumza kwamba wanaozungumza ni mwenye mgogoro. Mgogoro ni kuhusu utawala, kuhusu utawala bora, kuhusu demokrasia, kuhusu wewe unasema ni serikali, umepata wapi? Mimi sidhani kama kulikuwa kwa uchaguzi. You know? Na watu wengine huko na wenyewe wanasema hivyo. Kwa hiyo ukianzia pale hapo sasa ndio utaanza kuona kumbe ukitaka kuondoa kutonesha vidonda once and for all, yani kwa uhakika kabisa uanzie pale. Huyu akubali kwamba yani kuna watu ambao wanitambui, wananitambua kwamba nipo hapa nina bunduki na naweza, nina magereza naweza ngaweka ndani lakini hawanikubali. You know, yani wakinikubali mambo yameisha, tumeshapatana. Sio bana? Okay. Sasa tuendeje mpaka tuende kwenye serikali halali ambayo inatambuliwa na kila mmoja? Ndio hapo watu wanazungumza jua nini? Mazungumzo kuelekea katiba mpya na uchaguzi. Sasa huo uchaguzi unaweza kaja baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 5. Mimi ndio sisi kama asasi za kiraia tunachohitaji kwanza kukubali kwamba kuna mgogoro. Namba moja, kukubali kwamba unahitaji kuweka msuluhishi ambaye atakuwa na anaweza kumwambia huyu na hii jumuiya ya madola Commonwealth haina mamlaka hiyo, ni kama yani mimi nyumbani hapa nimeamua kumpiga mtoto wangu. Kama jirani akifika, we unavyofanya sio sawa. Kwani amefanya nini huyu mtoto wako? Unasema toka hapa. Who are you? Sawa. Lakini wewe unakaa kwenye mtaa wetu jamani. Yani sasa yani tuheshimiane. Si ndio? Kwa hiyo ninachosema hapo ndio itakuwa chanzo. Sasa tatizo ndio hapo mimi najibu maswali yenu mengine yote kuhusu uhuru wa maoni, uhuru wa taaluma, si ndio bana? Yaani serikali inapoanza kumsikia mwanataaluma mmoja anasema, hey, watu wana haki ya kuandamana. Kama hawatafuata taratibu, si utawakamata watakapokuwa wameandamana. Wewe unawakamata kabla hawajaandamana. Hii ushahidi wa kwamba walipanga kuandamana nini? Kwa sababu walisema tutaandamana. Kwani kusema tutaandamana ni kosa? Kosa ni kama wakifanya na hawakufuata utaratibu, wakamate wakati wanafanya bila utaratibu, si ndio? Si ujipange tu, you know, waambie bwana, anayetaka kuandamana jamani, sisi tuko hapa. Tuliona Afrika Kusini juzi walipokuwa wanaandamana, Dhidi ya serikali ya Afrika Kusini, si ndio? Tunakumbuka juzi juzi hapa kulikuwa kwa maandamano ya Afrika Kusini, wananchi walitangaza na serikali ikaweka askari kuwaongoza wasije wengine, maanake watajichomeka kule kuchoma maduka ya watu na nini na nini, lakini inayoongoza sasa. Kama mtu akikiuka masharti ya kutekeleza haki yake bila kuingilia haki ya mwingine, hapo sasa akipelekwa atapelekwa mahakamani. Sasa ndio maana nasema serikali inapokuwa inajitengenezea nadharia kwamba kutonesha vidonda ni kurudia rudia juu ya jambo ambalo halikubaliki lilitokea, lakini tukikaa kimya tusipolitaja, alafu tukaendelea kufanya mambo yale yale yaliyolizalisha yaani mambo yale yale yaliyolizalisha tunaendelea kuyafanya, tunaendelea kufanya chaguzi ambazo hazieleweki, tunaendelea kuwatenga watu wasio na maoni, tunaendelea kukamata watu kwa sababu ya maoni yao. Sasa sasa hapo utaleta nchi pamoja, na ndio maana sasa unaanza kuingilia hata na uhuru wa taaluma, kwamba yani ndani ya darasa mimi nikifundisha nikasema serikali ya sasa hivi bana, hii serikali ya mabwenyenye uchwara hii, hawezi kufanikiwa. Kumbe mwanafunzi mmoja pale anapiga simu alafu mimi nakamatwa. Sasa hii nchi ya namna ile huyu si yuko darasani. Unajua mwalimu darasani ni kama wanavyosema bunge kuna immunity. Yaani wewe ukiwa bunge ukazungumza yameishia bungeni, si ndio bana? Mimi nikiwa darasani nayozungumza yanaishia pale, si ndio bana? Mwanafunzi anaweza kaenda kwa vyombo vya ndani ya chuo akasema huyu mwalimu bana anayefundisha bana, mbona sisi tumeangalia tumegoogle, sio kweli anayozungumza. Haya ni mambo ya ndani ya chuo. Kwa hiyo unapoanza kukamata, ndio maana Profesa Shivji nafikiri ameeleza hii kugaidisha, kufanya maoni ya wanazuoni ambaye hayafanani na ya serikali kuyafanya ni ugaidi, ni hatari, kwa sababu binadamu wanasonga mbele wanapohojioji mambo. Yaani bila kuhojioji mambo tusingekuwa na vyombo kama hivi, tusingekuwa na vyombo kama hivi, tusingekuwa na hivi. Kuhojioji mambo yalivyo ndio umezaa mambo maendeleo mengi duniani. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu hilo swali lako mwandishi ya kwamba kutonesha vidonda. Unajua, yani kuna imefika mahali mtu akikutwa anazungumza kwamba ugaidi anawekwa ndani. Kuna maandamano mahali. Sasa neno maandamano lenyewe inaanza kufanywa. Yaani kama mwalimu anazungumza zungumza hivi alafu akasema kwani maandamano ni kosa? Anakamatwa. Sasa hii namna ile, yani nchi ya namna hii haiwezi kuwa yani eti itatangamaa. Yaani hiyo haiwezi kuondoa kutonesha vidonda. Sio, ndio maana tunarudia tena kwamba mamlaka ya uteuzi na mamlaka iliyo nyuma ya huyu anayekuja kusuluhisha inasaidia. Mamlaka ya huyu anayefanya utafiti kupata ukweli inasaidia. Ndio maana watu walihoji tume ya Jaji Chande kwa sababu ya mamlaka ya uteuzi wake. Lakini hata baada ya, kwa mfano kama mwandishi ulivyosema, kuna mapendekezo mengi, kuna hata na mambo mengi ambayo ukweli fulani fulani, kwa mfano kama ni vyanzo vya kusema kwamba kuna katiba imecheleweshwa kwa muda mrefu, Jaji Chande anasema na yeye. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyosemwa na Jaji Chande ambavyo ni watu wanataka kuvisoma, na Jaji Chande mwenyewe amesema kuna mambo pendekezo zaidi ya yale aliyoyatoa kwenye hotuba yake ambayo alisema mwende mkasome. Kwa hiyo watu wanaposema serikali iruhusu watu wasome, isiogope kwamba eti itatonesha kidonda. Yaani hiyo mambo ya kuzuia kutonesha kidonda ndio inatengeneza hata na hizo kesi za ugaidi. Eti kunyamazisha kila mtu. Eti yani hata na hizi kesi za uongo uongo dhidi ya Chadema. Eti kusudi, kwa sababu Chadema akifanya mkutano wa hadhara anajitokeza mama mmoja hivi ambaye mtoto wake kama niliona moja huko Songwe huko, mama mmoja anakuja pale anasema mimi mtoto wangu. Sasa serikali inasema nyie mnafanya mikutano alafu mnatonesha vidonda. Kwa hiyo mikutano hivyo mikutano yani ile kutonesha vidonda haitaisha mpaka utakapofanya watu walie mpaka wafikishe mwisho. Yaani huwezi kumzuia mtu asiumie amefiwa kwa kusema usilie. Mimi nakwambia usilie. Ala, usilie unatonesha vidonda. Yaani muache alie mpaka mwisho. Alafu ndio atatulia. Sasa wewe unajaribu kufanya kitu ambacho ni kinyume cha sayansi zote za duniani. Kwa hiyo nasema Ukiangalia swali lako juu ya kwa nini watu wa mapendekezo ya Commonwealth, mapendekezo ya Commonwealth ni sawa sana mapendekezo ya Jaji Chande, lakini mamlaka ya uteuzi ya Jaji Chande ndio iliwafanya watu wengine wawe na dukuduku juu ya kwamba wataweza, na wenyewe wamekuja kusema wenyewe, yani Jaji Chande amekuja kusema kuna wengine hawajaenda kwao kuwaeleza. Kwa hiyo hata ripoti yao na wenyewe wanakiri kwamba yani kuna wengine hawakwenda, kama hawajaenda manake ukweli walio nao ni mpungufu ya wale ambao hawakwenda kwao. Kwa hiyo ikipatikana tume ambayo inakubalika na wote itakuwa vizuri, si ndio bana? Okay. Lakini pili, sisi ni serikali ya Tanzania hii hii na wananchi wa Tanzania ni wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo ni kama jirani, wanatoa mapendekezo. Kuna ubaya gani kuyafuata kama hata na watu wa ndani kama Jaji Warioba, Profesa Tibaijuka, Chadema, kwani Chadema sina wenyewe ni wa Tanzania? You know? Kwa hiyo na wenyewe wamekuwa wanapendekeza vile vile kwamba yani tupate mtu kati, jirani mwema tunayemwamini wote, atuongoze katika mazungumzo, tufikie mwafaka juu ya mambo mbalimbali, kubwa zaidi katiba itakayosema nini, kwamba hivi mamlaka katika Tanzania ziwe ngapi? Kwamba kama kuna masuala ya muungano kuna mamlaka yake inaitwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aha. Kama kuna masuala ambayo sio ya muungano ya Zanzibar, kuna mamlaka yake inaitwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Aha. Kuna masuala ambayo sio ya muungano ya Tanganyika. Aha, mamlaka yake ni nini? Haipo. Eti mamlaka yake ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ambayo wakati mwingine ni yake kabisa, anayeiongoza atoke Zanzibar. Sasa anapokuwa ametoka Zanzibar alafu anashughulika na masuala ambayo sio ya muungano ya Tanganyika, siasa itaibua dukuduku, si ndio? Kwa hiyo ninachosema, yani ukiangalia mgogoro wa kisiasa Tanzania, mgogoro halisi ni uhalali wa serikali na kukubali kuweka katiba inayo akisi maoni ya wananchi ambayo yametolewa tangu tume ya Jaji Nyalali 1991 92, Jaji Kisanga 96, 1996, Jaji Bomani, Jaji Warioba na Jaji marehemu Jaji Ramadhani ya 2013 14, hata kikosi kazi kilichoteuliwa na mamlaka hii hii ambayo imetokana na serikali ya awamu ya tano, wote wale wamezungumza mambo yale yale kwamba yani kuna dukuduku juu ya muundo wa muungano. Inawezekana ndio sababu ya mlipuko uliotokea 29 Oktoba mwaka jana, ambao huo mlipuko ni sawasawa ukukumbushe kama ile ya Majimaji 1905 1000, ni mlipuko wa watu ambao wamefunikwa hivi, wanalipuka hivi. Na mpaka leo mimi kama mwanazuoni siwezi kueleza hivi ilitokaje, kwa sababu viongozi wa chama kilicho kikuu cha siasa walikuwa ndani, wengine wako uhamishoni, halafu iliibuka kitu ni tunaambiwa, ni wengine wanasema sijui walirubuniwa na nani. Tume ya Jaji Chande inasema silikuwa kundi sijui watu 200, sijui walikaa karibu na mita chache kutoka kituo cha polisi. Yani maelezo yake hayaeleweki, unanielewa? Sasa ni lazima kuweko tume huru yenye mamlaka ya uteuzi itakayotusaidia, na hata na vyuo vikuu walitakiwa kuanza kufanya utafiti juu hivi kilitokea nini. Lakini hata hii tume hii hii ambayo wengi walitilia mashaka, kumbe na labda ndio maana mamlaka haitaki isomwe, kumbe licha ya watu kuwa na mashaka nayo, kumbe kwa sababu iliwahoji watu wengine kama Jaji Warioba kwa mfano. Jaji Warioba ameeleza yeye alikwenda kuiona hiyo tume, sio bwana? Kwa hiyo kumbe ina yenyewe imesheheni mambo ambayo kati ya hayo ni kwamba bwana, kumekuwa kwa muda mrefu watu wanalalamika juu ya katiba nchi, katiba mpya ambayo itatambua mamlaka ya Zanzibar ina serikali yake, mamlaka ya Tanganyika ya masuala ya Tanganyika yasiyo ya muungano ina mamlaka yake. Hii limekuwa ni dukuduku la muda mrefu labda, lakini vile vile haki ya watu kugombea Bila kuwa kwenye chama. Kwa mfano, yani kwa mfano ndani ya Chama cha Mapinduzi wale ambao walikuwa kwenye kura za maoni amekuja wa kwanza, halafu kamati kuu inakaa, anakuja jina la mtu aliyekuwa watano. Sasa huyu ingekuwako nani? Ingekuwako mgombea huru angegombea. Hivi unajua hata na 1915, 2015, pale CCM ilipokuwa inatafuta mgombea wa kiti wa urais, hivi kama ingekuwako mgombea huru, si Lowassa angeweza akasimama peke yake yani na labda angeshinda bado Chama cha Mapinduzi. Yeye alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, angeendelea, asingekuwa na haja ya kwenda Chadema alafu arudi nyumbani baadaye. Kwa hiyo ninachosema hili ni dukuduku limekuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata na hiyo tume, hata hiyo ripoti ya tume ya Jaji Chande na yenyewe imekuja na mambo, licha ya watu kuwa na mashaka mashaka juu ya mamlaka yake ya uteuzi, lakini imekuja na mambo mengi ambayo yameibuliwa pale na ambayo yani huwezi kusema kwamba yani ndio maana eti isiposomwa, eti ikisomwa itatonesha vidonda. Hivi yani kama wewe unaumwa unaogopa kutonesha vidonda badala ya kutafuta dawa. Yaani unaogopa kwenda hospitali kusudi madaktari wasije wakatonesha vidonda. Hiyo ndio itaponesha ugonjwa. Ugonjwa si utaendelea kuwepo tu mpaka hapo utakapo kabiliana nao na kuutafutia dawa. Kwa hiyo sisi tunachozungumza asasi za kisheria, na nafikiri nitakuwa nimejibu maswali yako yenu yote kwamba yani usiogope ukweli. Usiogope kuwaruhusu walimu wazungumze maoni yao shuleni huko. Usiwabambikizie watu kesi kwa kutoa maoni yao, wale ni Chadema au ni walimu darasani. Kama wanasema serikali ni batili, si ni maoni yao? Hiyo ndio inakufanya uende kuwakamata. Sasa wewe utakamata watu wangapi? Au unataka yani watu wafikirie kama wewe? You know, na ndio maana nasema mwisho wa siku kutonesha vidonda kutaendelea mpaka hapo, kama alivyoieleza Buberwa hapa akisummarize maoni ya asasi wadau wengi tu kwamba mgogoro utambulike, ni mgogoro wa aina gani, wa kiutawala, mgogoro wa kikatiba, mgogoro wa mifumo ya uchaguzi, kuzaa serikali inayokubalika na kila mmoja. Hiyo ni moja. Kuna wale wanaosema mambo yalivyo sasa hivi ni sawa sawa tu, hamna shida, serikali na watu walio nyuma yake, si ndio bana? Okay. And then kuna wale ambao hapana, ndio Chadema, lakini na watu wengine ambao hata wengine wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tukienda hapo na sisi kazi yetu sisi kikundi cha watu raia ambao tuko kwenye tunawakilisha hizo mkusanyiko wa asasi za Kenya ni kukumbushia serikali, wewe unaumwa, sisi wote tunaumwa, tusifiche fiche ugonjwa. Baba wa Taifa aliwahi kusema mficha ficha ugonjwa kifo kitamuumbua. Kwa hiyo sisi hatutanyamaza, tutafanya yani hata tukikamatwa hatufanyi kitu chochote zaidi ya kueleza kilichotokea. Sisi tutawakumbusha watu na kuwahimiza wananchi na kuambia makundi mbalimbali. Utaona tulivyokuwa hatuna mambo ya vyama hapa, si ndio bana? Hata na Chadema tumewambia bana, mara wakati mwingine mtatupiwa madongo alafu mnaweza mkayumba kwa sababu ya kutupiwa madongo. Simama, kwa sababu nyie sasa ndio mliobaki katika vyama vya siasa ambavyo haviko unasibu wa serikali. Kwa hiyo si nyie msifikirie juu ya nyie tu. Nyie ni jukwaa la watu wengi zaidi, wengine wako ndani ya CCM. Kwa hiyo hata na lugha zenu zifanane na hiyo utaifa, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo ndio hiyo ambayo sisi tunafanya na nafikiri maswali yenu yametusaidia sana, na nafikiri kama kuna la ziada nimemaliza.